Ебану. Ебать. Пиздец, просто пиздец. Ебанутись нахуй.
Mpaka na rekodi video hii, makombora yaliyohesabika ambayo tayari Putin alikuwa ameshatumia ni 44. Drone ni 407. Hivyo ndivyo Zelensky ameanza kuadhibiwa. Kumbuka target sio Kiev tu. Kiev imepigwa, Kharkov, miji mingi sana. Nimekuwekea kwenye picha hapo uone idadi ya miji ambayo imeadhibiwa mpaka sasa. Unajua mimi napenda kuleta balanced story. Zelensky alipiga miundombinu ya Urusi. Hakupiga uwanja wa vita, kwa sababu uwanja wa vita Zelensky hawezi. Sasa Putin akianza kulipiza kama hivi kuipiga nchi nzima, magharibi wanasema Putin anapiga civilian target, anapiga sehemu za raia. Wakati juzi, wakati Zelensky anapiga, alibomoa madaraja mawili. Madaraja sio civilian facility, madaraja sio civilian facility. Piganeni kule kule mnakopigana, Donbas, Kherson, Zaporizhia. Wewe unakwenda kwa raia kwa nini? Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba ni mvua ya drone na makombora inanyesha kwenye nchi ya Ukraine kwa sasa hivi. Mpaka nakuja kurekodi hii video, kinachoendelea ni mvua ya drone na makombora. Magharibi wanalia tu kwamba Putin is targeting civilian facility. Putin anapiga sehemu za raia. Sometime Putin akipiga sehemu za raia, kuna hao NATO operators wanaishi humo. Hoteli zimetafunwa nyingi sana, niliwapa taarifa. Kingine, Trump alipewa taarifa kinachoendelea. Alitoa jibu la ajabu sana, akasema sometime vijana wakiwa wanapigana, unawacha wapigane ndio unakuja unawaamua. Hebu msikilize mwenyewe kwanza hapo.
And this is me speaking maybe in a negative sense, but sometimes you see two young children fighting like crazy. They hate each other and they're fighting in a park. And you try and pull them apart. They don't want to be pulled. Sometimes you're better off letting them fight for a while and then pulling them apart.
Unaona eh? Trump naye ameanza kutoa majibu ya kihuni kwa sababu ameshachoka au malizeje huo ugomvi. Kwa hiyo inabidi Zelensky kwanza apigwe kikamilifu, aharibiwe kikamilifu, alafu wanaomsaidia akili itawakaa sawa. Unajua kuna kitu kingine, hebu tuongee kama watu wenye akili. Hivi wewe ungekuwa rais wa Ukraine, unadanganywa na watu umchokoze mtu ambao magharibi wenyewe hawamuwezi. Ni taifa gani duniani linaweza likapigana na Urusi? Naomba mnitajie. Ni Marekani. Waambie wa Marekani wenye akili. Usimwambie mwanasiasa. Hata Trump mwenyewe mwanasiasa wa sasa anapenda pesa. Amekubali Russian is a big machine. Defeat Napoleon, sijui ametaja mwenyewe watu wote ambao Warusi wamewapiga. Huku Afrika tumekaa kuambiwa Napoleon alikuwa ana akili sana. Hawa watu wote tunaofundishwa walikuwa na akili Afrika. Kwa Warusi ni wachumba tu. Hicho kitu hamkijui. Yaani hawa mashujaa wa Ulaya, Urusi wanafundishwa kwamba ni wachumba kwao. Na Warusi waliwapiga kweli. Kwa sababu kipindi cha zamani akili ya Ujerumani na Uingereza ilikuwa ni kuitawala dunia nzima. Unajua Ujerumani, Uingereza, Ufaransa walisambaa dunia nzima na walifanya vurugu zote. Lakini kila wakiwa wametulia sasa wanataka kuingia Urusi, ndipo walikuwa wanamaliziwa kila kitu. Yaani ndivyo ilivyo. Fanya hebu jifunze vita ya kwanza na vita ya pili. Yaani Uingereza, Ufaransa, Ubelgiji, Ujerumani zote hizo zingetulia na makoloni zilizoyaiba, yani huku kwetu zingekuwa zinatutafuna mpaka leo. Lakini tamaa ikizidi sana, unaona kila kitu unakiweza. Zelensky anasema eti Putin aongezee vikwazo ili asiendelee kumpiga. Naomba msikilize na Zelensky hapa anachokisema.
Please urge for new effective sanctions against Russia and their regime for the sake of putting an end to murders and strikes, for the sake of reaching real peace, for the sake of real responsibility of Russians for the war.
Hivi ingekuwa wewe ungemshauri nini Zelensky sasa hivi? Ulaya, Marekani wanasema Zelensky anashikwa akili na watu wa Ulaya. Marekani wamesema wao wanataka wamalize ugomvi. Ulaya wanataka ugomvi uendelee ili walipize kisasi cha miaka na miaka walichofanywa na Warusi. Huu ugomvi unaendelea kwa kisasi cha zamani. Wajerumani, Wafaransa, Waingereza wote kwa pamoja wameshapigwa na Urusi zamani hizo. Mwanaume ndio ameamka kulipiza. Ila ndugu zangu, nataka niwakumbushe, Putin anampiga huyo mtoto kwa tahadhari sana, maana anajua bado ana wahitaji wa Ukraine. Shida yake ni Zelensky tu aondoke. Kwa hiyo nyie mnawaza kwamba si aimalize tu hiyo vita. No, Putin ni binadamu. Kwa bado ana wahitaji wa Ukraine. Shida yake ni Zelensky aondoke. Zelensky ataondokaje? Inabidi aendelee kuiharibu nchi kadri siku zinavyokwenda. Zelensky mwenyewe atakimbia. Kwa hiyo mwanaume anajibu, upande wa kikeni unalia. Shuhudia mchezo mwenyewe.